Tulele, mwanga tubadelela, mwanga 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 tulele, mwanga tubadelela, mwanga, mwanga tubadelela, mwanga tulele, mwanga tubadelela, mwanga tulele, mwanga tubadelela, mwanga tulele, mwanga tubadelela.
Vizuri sana. Vizuri sana. Ni vizuri sana.
Ndio.
Nashukuru kwa kufika hapa.
Ndio mkuu.
Natumaini leo ni siku ambayo ya furaha.
Ndio mkuu.
Tusherehekee.
Ndio. Mwanga tubadelela, mwanga tulele, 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 mwanga tubadelela.
Vizuri sana.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Leo ndio siku ambayo tulikuwa tunasubiria kwa hamu ifikie.
Ndio mkuu.
Ila leo imefikia.
Ndio mkuu.
Leo ndio siku ambaye tutampesha taji, tutampa umaarufu, tutampa ukubwa, na umaarufu ulikuwa mkubwa zaidi.
Ndio. Ndio mkuu.
Na si mwingine ni nani?
Ndio.
Tau.
Ndio mkuu. Mwanga tulele, mwanga tubadelela, mwanga tulele, mwanga tubadelela, mwanga tu. Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Tau atashirika.
Ndio mkuu.
Tau anaweza kufanya lolote katika dunia bila kuzuiwa na mtu wowote yule, kwa sababu tunampa ukubwa, tunampa cheo, tunampa umaarufu.
Ndio mkuu. Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Ila wewe usikasirike, zamu yako bado.
Usihofu mkuu wangu, mimi nakukubali sana mkuu wangu.
Tau. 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 We Tau. Unalalaje sasa kama hivyo, kama umekufa? Yaani mwizi anaweza hata akaingia akaiba vitu vyote, wewe umelala tu.
Sasa sikiliza nikwambie, unanisikia? Mimi natoka. Mlango uko wazi, wasija kaingia mtu hapa akaiba. Umenielewa?
Mume wangu, mbona leo umewahi kurudi? Kwema?
Kwema. Kuliko hakuna kazi kubwa. Nikaona tu nirudi kuja kupumzika. Lakini pia kidogo kama mwili usikii vizuri, nasikia vibaya.
Ah, karibu.
Hebu naomba maji, kanipe maji. Fanya haraka tu.
Sasa badala ungetanguliza kitu cha moto tumboni, unafakamia mimaji.
Yaani mimi nisinywe maji kwanza nikusubiri wewe hiyo chai yako, si ndio? Chai yako ya saa 6, ya saa 7. Si ndio?
Wewe si unapenda kubisha vitu vidogo vidogo na kuwaza wapi? Nikwambia kabla sijasahau. Mwenye banda lake kaja hapa. Kaongea hapa kama hela yake hatujapata turudishe banda lake. Nikamwambia subiri mwenyewe akija nitamwambia.
Sasa mke wangu, kwani mimi nilikwambiaje wewe? Juzi mimi nilikwambiaje? Si nilikwambia kama anakuja hapa we mpige sound, mwambie huyu mtu kasafiri, kaenda mkoani. Njoo kesho kutwa tukupe hela yako. Mimi kesho kutwa kuna mchongo na usikilizia. Kuna pesa tu mimi nitaipata hapa, lazima tumpe hela yake. Sasa wewe anakuja alafu na wewe ndio kwanza unachadadia, unatengeneza mazingira kwamba kama mimi vile namkimbia, kama mimi vile sijui na mazingira gani. Mimi sina, nikikumbuka mimi ndio muumbuka wewe mke wangu. Napambana sana kwa ajili ya familia yetu. Nahangaika, ndio maana natoka asubuhi narudi usiku. Natoka asubuhi narudi usiku. Ili naye tu nipate hata 200 300 tupate kula. Sio kusema kwamba eti tumpe hela yake ya banda alafu sisi hapa tukae na njaa.
Ni sawa mume wangu, lakini tujitahidi. Unajua mwenyewe akishachukua ile banda lake tutahangaika tena. Unajua sasa hivi mabanda hakuna. Kwa hiyo jitahidi huko unakoenda huko, tumpe hela yake tumalizane naye. Mbona yule hana shida ukishampa hela yake.
Yaani wewe hujui mimi ninapopambana. Napambana sana, nahangaika, lakini pagumu.
Juu ya meza hapo kuna dawa za maumivu, umeze. Tuone hali yako.
Sijajua leo. Yaani leo ndugu yangu umeamka na kisirani, kisirani, kisirani. Unajua ukiamka na kisirani hata riziki zako Mwenyezi Mungu anazifunga.
Umeachwa nini mzee wetu? Umeachwa wewe, umeachwa. Kubali, kubali.
Utampata mwingine, mtapendana kwa dhati.
Yaani unajua wanangu, mimi mnazingua.
Sasa kama umeachwa ndugu yangu, mapenzi siku zote ukiyapapatikia lazima upigwe KO.
Serious.
Mimi ngoja nikushauri kama ndugu yako wa damu, kama rafiki yako, kama mshikaji wako ambaye tuko wote mtaa mmoja. Nisikize vizuri kwa makini kabisa. Mapenzi hayahitaji ufundi. Unajifanya unapenda sana, yani wewe fundi sana.
Oa mwanangu, oa. Oa. Unazingua mwanangu. Eh?
Hivi ujiulizi kwa nini leo Kishododo upo mkimya mpole eh? Anafikiria nini? Lakini nyie mnakurupuka mnaongelea mambo ya mapenzi. Mimi ningeachwa ningekuwa hivi.
Sasa tushakuzoea wewe.
Kuachwa kwangu sherehe.
Sherehe wapi ukiachwaga unakuja kuomba ushauri hapa, wewe unanungunika, yani kisura chote kinakuwa kidogo dogo kama Plitoni. Wewe mwanangu, wewe kama umeachwa useme tukusaidie. Au kama kuna kitu kinakukwaza useme. Sisi ndo wasaidizi wako, sisi ndo masela zako.
Kwani issue nini? Ngoja kwanza, unadaiwa kodi ya nyumba? Sema tu kama inawezekana tukuchangie.
Sawa.
Una shida
Bora ningedaiwa kodi. Wewe si unampata Ushe Malingo saba?
malengo 7. Yupi yule nani yule shehe mwembamba mwembamba hivi anasema msikiti?
She huyo huyo.
Ah, mimi namfahamu. Kofia yake anapenda kuvalia humu.
Huyo huyo mwanangu.
Namjua vizuri.
Kaamka asubuhi mzima anaongea na wote hapo sisi tunamjua Ushe anaongea kila kitu, yani fuleshi. Lakini kaamka asubuhi bubu.
Ha?
Ha.
Bubu. Eh?
Sasa tatizo.
Yaani bwana masihala bwana.
Na ushahidi unao, unajua vitu vingine usije uka.
Wewe umeona wapi na wewe hizo habari kakwambia nani? Sasa wewe ukiniambia amekuwa bubu huyu shehe, alafu isitoshe kitu kingine, shehe kama shehe anakuwaje bubu? Wewe ngoja kwanza, ngoja. Hizo habari umezipata wapi?
Yaani nimeona mwenyewe kwa macho yangu.
Wewe umemwona wapi? Kwao pale watu wamejaa.
Kwao pale pale watu wamejaa, kila mtu anashangaa.
Sasa ili tukio linakuwaje kwaje?
Na kwa kuwa yani mimi naona yani huu mtaa sasa hivi itafika stage wenyewe kwa wenyewe tutaogopana. Serious nakwambia.
Aisee, mtaa huu wengi, vijana wengi wachawi. Mtaa huu. Yaani hata hapa tulipokaa hapa inawezekana mmoja tu peke yangu ndo sio mchawi.
Eh. Yaani inaweza nyie wote mkawawanga. Hapa tunaongea vitu vya serious, nyie mnacheka, mnaleta makuzi, mnaniona mimi muongo.
Sasa mimi makuzi ambayo unaleta makuzi gani? Mimi ni makuzi ambayo unasema makuzi.
Yaani huyo anasema yeye mwenyewe mnaweza kawanga, yeye mwenyewe ndo. Sawa, twendeni mbele na kurudi nyuma jamani. Kama hii tukio ni la kweli. Huu mtaa sio poa. Mimi na
Yaani ikiwa mtu anapewa taarifa kama hizi, alafu anachukulia makuzi, anachukulia kitu simple, yani unajua, yani umelala mzima, eh? Amshangai, unalala mtu unaongea, unaamka auongei. Au tuchukulie mfano, wewe unalala na miguu, unaamka asubuhi hauna miguu, unachukuliaje?
Ah, wewe hilo swala mimi sikubali kwanza. Hilo swala mimi sikubali, lazima nikalinyuu.
hiyo sema afadhali kama huyu bora amke hivyo hivyo tu, ana miguu kiwete tu.
Ah. Wewe Kimoka wewe, mbona unaongea pumba hivyo? Mbona?
Alafu ujue wanangu, ujue mnazingua. Mimi naongea kitu serious, alafu nyinyi mnaletea ngolo anje kama hizi ujue.
Kwa sababu gani? Kwa nikwambie. Kwa sababu huyu ana faida gani? Ana miguu, anayo miguu, ana faida. Hivyo si bora asiwe na miguu tu.
Oh, sasa nisikiliza, hilo dua lako ambalo unanipigia mimi naomba likukute wewe.
Alafu sasa
Wewe vipi unapigana madua gani ya kutiana kilema?
mbona kwa mwenzio unasema hivyo?
Sasa kwa mwenzangu na wewe mbona tunakuwa hivyo na wewe? Yaani bora tuamke tu tuwe mabubu. Lakini sio unaamka unakuja kuwa mwanamke, yaani unakuwa shoga. Hiyo inakuwa haipendezi. Sasa wewe.
Oh, nikome wewe.
Anakukome naye.
Afu unaongea vitu vya serious, si unaongea vitu vya serious, unaongea vitu vya nani vya utumbo pumba pumba sana.
Sasa ngoja Chododo. Wewe ulivyokuwa unaniambia mimi niamke nikatike miguu nitembelee kiuno kiwiliwili, ulikuwa una faida gani? Eh?
Wetao. Tao. Wetao wewe. Wetao wewe. Hebu amka ufanye usafi saa hizi. Sasa unalala mpaka saa hizi jamani. Tao mpaka saa hizi unalala. Wetao. Tao. Wetao. Hebu amka. Muda wote umelala mke wangu mpaka saa hizi. Saa 2 saa hizi jua linatoka. Unafanya usafi saa ngapi? Unafanya saa ngapi? Mimi natoka sasa hivi. Umeelewa? Mimi naondoka zangu, angalia sija kaingia mtu saa hizi hapa.
Ah, yaani huyu mwanaume ananimwagia maji eti kisa nimechelewa kuamka. Ah, subiri, dawa yako inachemka na siku zako za kuishi duniani zimebaki chache. Ngoja nianze kukufanyia vituko ujute kwa ulichokifanya.
Tao. Tao. Tao mke wangu. Sinaongea na wewe. Tangu asubuhi umelala. Nimekuambia tangu asubuhi amka, fanya usafi, fanya vitu vingine, lakini wewe bado umelala tu. Una shida gani wewe?
Sina shida yoyote.
Ah. Sasa kama hauna shida yoyote bado umelala sasa hivi unafanya nini? Kwa nini? Sasa nisikilize. Naomba uamke, ukaoge, kisha nikupeleke hospitalini.
Nimekwambia naumwa. Nimekwambia naumwa. Kwani wewe shida yako nini? Chakula. Jiko lile pale nenda kapike. Kwani lazima niamke mimi nipike? Usinisumbue mimi.
Unanijibuje hivyo Tau? Unanijibuje hivyo?
Usiniulize.
Hapo nimekuambia usinijibu hivyo, umenisikia? Usinijibu hivyo. Mimi ni mumeo, nimekuoa hapa, hujanioa, umenisikia eh? Alafu mimi nikiongea usinibinulie binulie mdomo.
Nini lakini?
Mimi ninapokuwa nitoke niende wapi?
Hebu nitokee hapa.
Hapa ni kwangu.
Ni kwako, ni kwako.
Ndio ni kwangu. Unanijibuje hivyo mimi?
Mimi pia ni kwangu.
Sasa unanijibuje hivyo? Unaniambia nitoke.
Nimekujibu unataka nini? Unataka nini?
Unaniambia mimi nataka nini?
Ehe, unataka nini?
Takutia mkono hata wewe.
Jaribu uone, shubutu kama unaweza.
Sasa
Ovyo.
unaniambia mimi ovyo? Hivi unajivunia nini wewe? Unajivunia nini wewe mwanamke wewe? Sasa wewe tukipimana nguvu kweli mimi hata hapa wenyewe hujai.
Sijai, sijai. Jaribu uone, ndio utajua najaa au sijai.
Iwe Tau nikikufinya finya nikikufinyanga finyanga wewe.
Jaribu.
Unaweza kweli kufukuta kweli muda mzuri kama huu?
Bwana, mimi sitaki makelele yako, naomba niache nipumzike.
Mimi nakupiga kelele, si ndio? Upumzike saa hizi mchana unapumzikaje?
Unanipigia kelele. Tena nakwambia nisikilize nikwambie.
Mchana saa 8 unapumzikaje? Uniambie kitu gani wewe?
Nisikilize nikwambie.
Humu ni kwangu na unavaa sheria zangu.
Ni kwako, ni kwako, mimi pia ni kwangu. Sasa sikiliza nikwambie.
Uniambie kitu gani mimi nitakachokuelewa?
Che siku endio che mzi usikiende kio. Oh, haya.
Ha! Unaamua kunitukana, si ndio? Unaamua kunitukana. Nacho unapoongea afu naifunika shuka hizo dharau mimi.
Lakini nini wewe?
Nakwambiaje? Sitaki michezo hiyo. Umeelewa? Mimi nikiongea sitaki dharau. Natoka nikirudi hapa sitaki nikuone umelala.
Na nitalala, nitalala utanifanya nini?
Amri moja.
Utanifanya nini unataka kunifanya mimi? Unanijua unanisikia wewe?
Ah, mjomba.
Mjomba.
Salamu alaykum mjomba.
Wa alaikum salaam mjomba. Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi tu kwema.
Umekuja muda eh?
Nimekuja muda mrefu mjomba, nimeita hapo, nimeangalia huko sijakuona, nikajua labda umetoka, labda umeenda dukani au umeenda wapi mjomba.
Vipi, kuna shida nini nyumbani?
Naweza nikasema mjomba, hakuna tatizo, naweza nikasema pia kuna tatizo.
Sasa mimi nikuelewe vipi?
Mjomba, Shida ipo. Kwa kifupi shida ipo.
Hiyo ndio cha kuongea sasa. Oh, mara kuna shida, mara hakuna. Mtoto akiwa anakuwa na kazi ya kuongea mjomba. Eh? Bado huyo bado uko shamba tu, unajua kama uko shamba.
Tatizo lipo mjomba, na mpaka nakuja kwako ujue kuna kitu ambacho kinanitatiza mjomba. Kinanisumbua sana. Na kiukweli nisiwe mnafiki, nisifiche, kwa sababu wewe ndio mjomba wangu na siku zote wanasema mjomba ndio mama. Kwa hiyo nimeona kabisa nije kumletea ili jambo langu linalonisumbua mama yangu. Kiukweli mjomba, mkweo, mimi na mkweo hatuna amani kabisa pale nyumbani. Yaani mkweo amekuwa mtu wa kisirani sana. Mkweo nimemuoa ana muda mrefu sana kwenye nyumba, lakini amebadilika sasa hivi, amekuwa kisirani, amekuwa mtu ambaye yani ananuna nuna muda wote. Lakini cha zaidi kinachoniumiza zaidi, amekuwa na tabia yake ambayo analala muda mrefu sana. Yaani analala muda mrefu sana kiasi cha kwamba hadi mimi mwenyewe ananipa mashaka. Nahisi huyu mtu vipi anaumwa na kuwaje? Na nikimuuliza kuhusu kuumwa, yeye nikimuuliza kuhusu kuumwa, yeye ananijibu vibaya.
Mjomba, mjomba.
Sasa mimi nikahisi huyu inakuwaje? Kibaya zaidi kuanzia tunalala saa 3, saa 4, yeye mpaka saa 6 mchana. Saa 12 asubuhi mimi natoka naenda kazini, lakini nikirudi kwa mfano mchana au jioni namkuta bado amelala.
Mjomba. Hiyo ni changamoto ndogo sana kwenye ndoa. Si umenielewa? Labda nikwambie kitu. Nzi ni mdudu mdogo sana lakini ana sumu kali. Lakini nzi huyo huyo ukiongeza kwa upande wa pili ni dawa.
Sasa mjomba unamaanisha nini tena?
Mimi ndo mkubwa wako, ninakwambia na nitaendelea kukwambia. Si umenielewa? Alafu cha kutaka kumpiga mkeo au kumsulubu iko kina chanzo. Si umenielewa? Hakina chanzo. Ila wewe ni kuzingatia tu nini anataka na muda gani ambaye anachotaka. So useme bwana mimi mke wangu analala ovyo, mara mke wangu hajielewi, si kama yani unashinda vitu vizuri kwa ustaarabu, mnaambiana, basi anaishi ndani ya ndoa.
Mjomba, mimi siwezi kumsikiliza huyo mwanamke.
Sasa
Yaani siwezi kumsikiliza kabisa, na kesho na kesho kutwa utakuja uletewe kesi, kwa sababu natamani nimfinyange finyange, nimfumue fumue yule mwanamke kwa vitu anavyonifanyia.
Umfua na umfinyange finyange.
Siku ta siku.
Mimi ni mkubwa wako na mimi nilikuwa nakaa na shangazi yako hapa. Mimi naosha vyombo, napika, na ukifika muda wa kutafuta hela naenda kutafuta hela, narudi nyumbani na tunakula. Sasa wewe ukishangaa kitu kama hiko? Eh? Alafu wewe ni mjomba wangu. Na sipendi kuona unaharibikiwa au sipendi kuona huna raha katika hii dunia. Haba nikwambie kitu. Tena usikilize kwa umakini.
Nakusikiliza mjomba.
Mkeo mpaka hivi sasa amepanda daraja.
Amepanda daraja?
Kwani mbali hapa? Hivyo kile unachomwambia kwake ni kama bure tu. Kile unachomueleza kwake ni bure. Kile unachomwambia anafanya hivi kwake ni bure. Ni bora cha msingi wewe ni kukaa tu kumwangalia anachokifanya, anakijua mwenyewe mpaka mwishoni atapotulia, basi atakaa sawa tu. Yatakwisha.
Daraja la gani sasa mjomba? Mbona unakuwa unaniacha njia panda? Mimi nimekuja kwako kupata msaada, sihitaji mafumbo ambayo unayonipa.
Sasa wewe kwangu umepata daraja. Sasa unataka majibu mazuri nikugee au ushauri nikugee?
Sasa unanipa mafumbo mjomba, mbona kama unanichanganya unanivuruga?
Sasa unavyoona kesi ya Ngadu mpeleke kata itakuwaje?
Yaani mjomba, nakwambia sihitaji mafumbo na niongezea mafumbo. Sasa wewe mimi hapa una msaada gani ambao unaonipa mjomba?
Ah, basi nenda, mimi sitaki maswali. Sina haja na maswali.
Kwa hiyo huwezi kunisaidia mimi mjomba. Mimi mjomba wako unanifukuza na unaniambia kwamba niondoke kwa sababu huwezi kunisaidia.
Ah, nimeshachoka, ushanichosha maswali yako, wewe nenda. Sina haja na maswali yako, wewe nenda, nishakwambia.
Sasa wewe unanipaje mafumbo? Unanipaje mafumbo?
Sasa mtoto mdogo mpaka nikuchambulie kutafunia nikumezee.
Ah, we mjomba huna msaada. Yaani we mjomba huna faida kwangu mimi. Yaani mimi nakuja kwako kwa ajili uniambie kisa nini, na unaweza kwa labda unaweza kukaa naye chini uongee naye ndio kwanza unanipa mafumbo. Wewe una sikuelewi kabisa mjomba.
Sasa mjomba wewe nenda, ila ukifanikiwa njoo niambie.
Hivi Tau mke wangu. Tau. Tau, sinaongea nawe mke wangu.
Nakusikia.
Hivi haya ni maisha gani mke wangu? Na hii ni tabia gani mke wangu? Yaani mimi kweli wa kuondoa vyombo. Nimehangaika kutafuta riziki mke wangu, lakini bado haitoshi. Nakuja nyumbani unaninunia. Wewe ndo kuondoa maumivu yangu, wewe ndo kuondoa mawazo yangu, lakini wewe ndo kwanza unatengeneza maumivu, unaninunia. Vyombo mimi ndo kuondoa, chakula unaniambia mimi ndo nipike.
Kwani wewe ukitoa vyombo kuna shida gani? Umepungua kitu gani hapo kwenye mwili wako ulivyotoa hivyo vyombo?
Umeona maneno yako? Umeona maneno yako nakuuliza? Yaani najaribu kutengeneza mazingira nijishushe, najaribu kutafuta amani ndani ya nyumba yangu, lakini bado unaniweka kaa la moto kwenye moyo wangu. Hasa hayo maneno kweli ya kumwambia mmeo, mumeo unayempenda. Wenzio wanazitafuta ndoa, wewe ndo kwanza unataka kuzivunja ndoa. Tau, angalia dunia hii Tau, kama kuna kijana ume kinakusumbua sumbua, hicho kinakutamani tu akija kupenda. Angekupenda angekuweka ndani. Unaohangaika nao atakuja kukupoteza. Huyo mwanaume uliyempata sasa hivi aliyekufanya wewe ubadilika, atakuja kukupoteza Tau, nakwambia.
Bwana, hebu niache mimi nilale na usingizi, sije kachoka kuamka kwa ajili yako.
Si maajabu. Wewe tangu lini umewahi kuamka zaidi yangu mimi? Tangu lini umewahi kuamka kabla yangu mimi nakuuliza?
Mbona unaongea sana? Hizo ngojera zako unazopiga hapo, toka kapiga huko nje, angalau unaweza kupata makofi ya sifa, sio humu ndani. Usinitibue saa hizi, mimi nataka kulala. Kwani unavyoongea hapo unielewi au?
Unaona? Unanisonya Tau. Tau wewe kule kunisonya mimi Tau. Ha. Tau. Tau unanisonya? Unajua maana ya sonyo?
Wewe. Saa hizi ni usiku, Mr. Kelele, nimekwambia nataka kulala. Ha?
Ha. Tau wakunijibu mimi hivyo.
Hey, mwanga tubele, mwanga tubalelela, mwanga tubele, mwanga tubalelela, mwanga tubele, mwanga tubalelela, mwanga tubele, mwanga tubalelela, mwanga.
Tatu.
Naam.
Mimi nimekuja kwako kiukweli mimi sielewi. Nisikufiche shehe wangu ni kwamba na magumu nayapitia sana kwenye ndoa yangu.
Naam.
Na maumivu mazito ndani ya moyo wangu. Naumia sana shehe wangu, na kwa sababu wewe ndio uliotufungisha ndoa, wewe ndiye mshenga wa ndoa yangu, nikaona lazima nije nikuletee magumu yangu ya ndoa, wewe uyatatue. Kikubwa zaidi ni mke wangu. Mke wangu ananichanganya sana. Amekuwa mtu wa vituko sana, haeleweki kila siku. Amekuwa mtu wa kununa, akifanya hiki ananuna, akifanya hiki ananuna. Hakuna jema ambalo ninalofanya mimi. Ukimbembeleza ananuna, ukimletea hiki ananuna. Lakini pia kingine kibaya zaidi kinachonifanya nichanganyikiwe shehe wangu, mke wangu analala kupita maelezo.
Ndio.
Lakini kingine shehe wangu, nimekuwa naota vitu vya ajabu ajabu, vibwengo vinanikimbiza, watu ajabu ajabu wananikimbiza, kiasi cha kwamba mimi hata nashindwa hata najua nafanyaje shehe wangu. Kwa hiyo sijui hata nifanyeje shehe wangu kuepukana na haya mandoto ya ajabu ajabu.
Kwanza mimi ningependa nikushauri kitu. Kwanza muelimishe. Muelimishe atoke kwenye ubaya aje kwenye huku wema. Mwenyezi Mungu hivyo ndivyo anavyotaka. Toe mtu kwenye ubaya na mfanye mtu kuwa mwema. Hiyo ni sehemu ya kwanza, shehe wangu. Sehemu ya pili, hizi ndoto ndoto za ajabu ajabu, unajua dunia ina mengi. Ila mimi ninachopenda kukuambia ni kwamba huo unasoma dua usiku kabla ya kulala na unasoma dua baada ya kuamka. Hapa kidogo Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, sio kidogo sana, ataleta wepesi. Kama kuna mambo ya ajabu ajabu yanakufika usiku, huenda ikawa ni watu wabaya ndio wanaosababisha.
Kweli kabisa shehe wangu.
Usisahau dua kabla ya kulala na baada ya kuamka.
Kabisa kabisa shehe wangu. Basi mimi nikushukuru sana shehe wangu. Lakini mimi sitachoka tena kukusumbua tena. Kama nikiona sielewani naye tena mimi nitakufuata nitakwambia. Na kama nikiona kwamba yamenifika kooni nakufuata nakwambia, nitakupigia simu shehe wangu. Kwa usinichoke.
Mimi sitokuchoka kwa sababu ndiye muhimili kwa hiyo wa hii ndoa. Kwa hiyo panapotokea tafalani kidogo, basi tafuta muda nipigie simu. Unaweza ukatoka na ukaja ukapeana mawili matatu, mambo yakawa safi.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Mke wangu. Mke wangu Tau. Tau. Mke wangu Tau.
Nakusikia, kwani lazima nikuitike ndio ujue nakusikia?
Maisha haya ni magumu kwangu. Nawezaje kuishi hivi mimi? Ni aina ya maisha gani ambayo umenichagulia? Mambo sio hivyo mke wangu. Kama kuna matatizo tunayamaliza, maisha yaendelee. Kwa nini unakuwa unanuna kama hivyo? Kila kitu unachokifanya umenuna. Hatuongeleshani humu ndani. Sasa kuna thamani gani ya ndoa? Unawezaje kujivunia kwa kwenye ndoa? Hebu naomba ubadilike mke wangu. Naomba usiwe hivyo. Yote nakupenda na ndio maana niko na wewe kipindi chote hicho. Angekuwa mwanaume ambaye hakupenda singekaa na wewe mpaka leo.
Unataka tuyamalize? Kwa staili hiyo unayofanya kunipigia mimi makelele saizi badala ya kulala, unaanza kunipigia mikelele yako saizi usiku. Unajifanya unajua sana kusoma. Kama unajua kusoma basi kafungue chuo cha madrasa huko ili upate angalau sifa. Unamsomea nani humu ndani? Nani atakupongeza? Alafu eti unaitaka amani. Hiyo amani inaweza kupatikana kweli wakati unanipigia makelele? Wewe unamjua sana Mungu, si ndio? Unajua sana kusoma eti.
Unaona maneno yako eh? Unaona maneno yako? Nasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, cha Allah, unaniambia mimi na kupiga kelele kama mwanga. Hivi Tau, hiyo tabia umeitoa wapi? Ni mtu gani usiyemwogopa hata Mungu? Eti kuswali uswali, lakini hata Mungu muogopi.
Jamani, sitaki kelele, naomba uniache nilale, sawa? Nimekwambia sitaki kelele zako hapa. Kama unataka kuiona nyongo yangu, endelea. Sogea huko usiniguse. Tizame kibiongo.
Mimi natumaini hivyo kuna majambo madogo madogo nataka umalize wewe.
Sawa.
Lakini kubwa kuliko yule imamu wetu wa mtaa anajifanya asubuhi anatusema sana msikitini.
Ndio. Sawa sawa.
Namhitaji mpya adhabu kali. Na kingine mkuu,
Ndio.
kuna mdada pale mtaani anapenda sana kulinga na kupenda kujionaona sana. Huyo naye mkuu anabidi ashughulikiwe.
Sawa. Sawa. Nimewasikia.
Ndio mkuu.
Mimi ndio kiongozi wenu.
Ndio.
Hawa watu ni watu wadogo sana kwangu. Nadhani mnaielewa nguvu yangu ilivyo.
Ndio mkuu.
Hiyo kazi nitaifanya mara moja.
Ndio mkuu.
Yeah. Nitawapa adhabu zinazowastahili.
Ndio mkuu.
Kwa hiyo msitie shaka juu ya hilo.
Yaani unajua mtaa utatumaliza. Mtaa utatumaliza.
Sasa habari gani msela wangu na wewe? Yaani unapenda sana kuzunguka zunguka mambo yani. Yaani ukailili yani, unyoshi vitu yani.
Si unamjua huyu Neema, Neema?
Neema. Ah, nisimjue mimi Neema.
Yaani kalala usiku ndani.
Fahamu.
Umeona? Asubuhi watu wanaamka. Mpaka saa 1, saa 2, saa 3 mtu atoke nje. Huyu kafa. Wanavunja mlango. Ah. Hayupo.
Hayupo?
Hayupo.
Sasa atakuwa ameenda wapi kwenda kujisaidia?
Sasa afu mwangu unazingua. Alafu hizo pigo zako unazoniletea nitakuchenjia.
Kia tena na kwa
Sasa unajua maswali mengine wewe unauliza kitoto. Kaenda kujisaidia, kaenda kujisaidia, na maana mlango sisi tungeuvunja. Ningekwambia tumeuvunja. Mtu kaenda kujisaidia asubuhi hatumuone. Mlango watu wameuvunja. Kapotea katika mazingira ya kutatanisha.
Hapo sasa nimeshapata picha. Ushanielewa vizuri? Yule mimi mtoto namjua, mtaa mzima wanamjua. Masela wote ni hapa wote wanamjua. Huyo kafungiwa. Kimoka. Huyo demu anamzungumzia hapa kafungiwa.
Hivi Mungu mbona unaniletea makuzi? Mtu kapotea, tunazungumzia kupotea. Unaniambia umekafungiwa, kafungiwa, jana fungiwa. Umefungiwa wewe?
Mimi nakwambiaje? Huyo demu kafungiwa kwa sababu huyo demu mimi namjua. Huyo demu hatari, danga danga hatari, yani mcharuko hatari, anarukaruka kama ndege atulii. Ushanielewa? Yaani kama kipepeo anatafuta maua wapi afyonze. Sio, unaelewa vizuri?
Sasa mimi nimekuuliza kama kapita naye, kapita naye, kapita naye.
Kafungiwa. Mimi sasa nataka nikufafanulie kwamba ujue kwamba huyo demu kafanyaje? Katekwa na msele upo ghetto kwa sababu yule demu mimi nipita naye kama kipanga. Fya! Ushaelewa? Kuna mwanangu fulani hivi Yusufu kapita naye kama kipanga. Fya! Kuna kipampu master kapita naye kama kipanga. Fya! Yaani wauni wa hapa wote, yani masela masela wale kama sisi wamepita naye. Kwa jina lingine wanamuita nani? Gawa gawa. Sasa wewe kama hivi huyu atakuwa kafanyaje unajua? Yupo kwa mtu anamgawia, yani wewe si gawa gawa. Yupo kwa mtu anamgawia utamu.
Sasa mimi ndo nakwambia hajafungiwa, kapotea.
Kapotea vipi sasa mtu anapoteaje kama hela?
Sasa wewe unashangaa kupotea vipi? Habari za mtaa wenyewe unazijua hizi mwanangu. Oh, huyu jamaa vipi mwanangu bana zingua? Oh, unajua mimi nitakukatana. Nitakutia mingumi sasa hivi, tutazinguana.
Sasa hivi mwanangu wewe. Yaani mtu anatoka mume na mlango unafungwa, au unachezea watu nini? Watu wana vitesti. Kimoka. Hivyo mwenyewe na minywele yako, hivyo hebu changanua kwanza mwenyewe. Hebu changanua kwanza. Wewe Kimoka. Oa.
Ndio ujue kama wewe unaongea pumba. Watu yaani kila mtu ili swala ameguswa. Alafu unachukulia unazi kama hivyo.
Sasa kwa hiyo ina maana swala kweli au sasa mbona mshikaji hajaongea kitu hapa?
Hawezi kuongea kitu kwa sababu wewe unaongea pumba. Wewe mtu mlango wake tumeuvunja. Tumehangaika usiku kucha mwanangu tuna. Oa, tunaingia ndani. Hamna mtu. Sasa umetaka kwa demu? Utaota maziwa.
Ujue sikiza kwa makini ujue. Ujue mchongo mingine ujue maneno mengine unaongea ujue mimi naumia afu yananikereketa ujue. Usinichukulie poa.
Kwa hiyo wewe ukaambiwa unageuzwa demu unaumia. Ile la mwenzio ulifikirie. Wewe mtu gani mwangu unajijali wewe?
Sasa maisha hapa wewe kumbe mjali nani? Jijali wewe mwenyewe kwanza. Poa, mimi hizo taarifa nimezisikia, nitazifanyia kazi, nitachunguza mwenyewe kama kweli tutajua inakuwaje. Kama ndio hivyo basi mtaani inabidi tuhame. Kila siku maajabu maajabu, huyu kawa bubu, kawa hivi.
Sasa mimi nakwambiaje? Mimi hapa huu kwanza sihami mpaka huu uwe demu. Alafu ukiwa demu mimi ndo nakukuadia.
Unasemaje? Wewe fala nini wewe? Angalie hivi. Wewe unanijua mimi wewe?
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi al-karim wa bi kalimatillahi tammati min sharri ma yanzilu minas samai wa min fitnati wal-laili wan-nahar bi khairi ya rahman.
Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum. Ustadh, samahani nimekupigia usiku. Nimefanya kama ambavyo ulivyoniagiza. Nimeamka na swali sala za usiku. Lakini mke wangu hayupo ustadhi. Ameuka sijui amepotea mke wangu hayupo. Simuoni. Nakwambia hayupo. Mimi sijachanganyikiwa ustadhi. Sijachanganyikiwa. Kipo kimu. Unakuja? Saa hizi? Saa 8 za usiku saa hizi ustazi. Unakuja saa hizi? Aya, sawa ustazi. Nitashukuru sana. Nitashukuru. Sawa, nakusubiri.
Mwanga tubele, mwanga tubadelela, mwanga tubele, mwanga tubadelela, mwanga tubele, mwanga tubadelela, mwanga tubele, mwanga tubadelela, mwanga tubele, mwanga tubadelela. Karibu mkuu.
Nashukuru. Leo nina jambo nimekuja nalo. Nina kazi ya kufanya leo usiku. Kwa hiyo unisikilize kwa makini.
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
Hatuna muda wa kupoteza. Mnanielewa vizuri?
Ndio mkuu.
Mnanipata?
Ndio mkuu.
Kama ilivyo kawaida,
Ndio.
niliupokea ukuu huu nikiwa najiamini kwamba siogopi mtu yoyote au kiumbe chochote, na mimi siogopi chochote.
Ndio mkuu. Ndio. Ndio mkuu.
Mume wangu ananisumbua sana. Ninachotaka kukifanya
Ndio.
usiku wa leo, nimeamua tumtoe kikoa.
Safi sana Malikia.
Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Hiyo kazi nataka ifanyike mara moja.
Ndio Malikia.
Mnanielewa?
Ndio.
Mwanga tubere.
Mwanga tubadilela, mwanga tubele, mwanga tubadilela, mwanga tubele, mwanga tubadilela, mwanga tubele, mwanga tubadilela, mwanga tubele, mwanga tubadilela.
Kuna yeyote ana wazo?
Hamna.
Hakuna Malikia.
Hakuna mwenye wazo?
Ndio Malikia.
Mna uhakika?
Ndio Malikia.
Toka ndani humo, unafanya nini ndani wewe?
Pita.
Njoo, njoo.
Wewe nini asubuhi yote hii?
Hebu tuliza.
Hebu acha.
Nimekuletea taarifa muhimu.
Hebu acha masiala yako bwana.
Tulia.
Umesikia jeje? Acha masiala yako ya maskani unaletea nyumbani bwana.
Mimi
Huku mimi naheshimika, umenisikia eh? Acha ujinga wa maskani.
wewe unakaa tu ndani unajikalisha tu ndani humo. Wakati watu wanadhalilika kule. Mambo mambo jambo jambo. Mtani kushanuka.
Afu jeje, hebu acha ujinga bwana. Acha ujinga una.
Oh, wanga wabaya. Ukiwa nacho watakuloga wanga. Ukiwa huna watakuloga wanga. Ukipika mchele utaumwaga michanga. Njoo. Unajua, acha una utani. Utani weke pembeni. Nimekuletea taarifa muhimu, taarifa mpya. Mkeo wewe ni mchawi.
Eh?
Tena amekamatwa hadharani na wachawi wenzie. Mimi mwenyewe kwa macho yangu nimemshuhudia mkeo na wachawi wenzie wako wamelala, wako utupu. Yaani nikikwambia utupu utupu wanatia aibu maskini ya Mungu.
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko maeneo gani?
Mimi ni jirani mwema, nimetoka huko nimekuja kukuletea taarifa kwa sababu ni ndugu yangu.
Hebu subiri kwanza.
Subiri nini, unaenda ndani tena? Fanya haraka wewe kinyago wewe. Ndio unaishi na mwanamke mchawi, mwanamke mwanga.
Muhammad, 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 Muhammad. Mzuri wetu Rasuli, kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli, ndivyo akimsifia. Muhammad, Muhammad, sallallahu alayhi wasallam. Mzuri wetu Rasuli, kamtukuza
Tao. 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 Tao.
Hapo alipozaliwa mzuri wetu Rasuli, kamtukuza Jalali, muaminifu mkweli.
Mume wangu, nimekusikia wakati unaniita, ila nilishindwa kuitika kwa sababu nilikuwa natia udhu.
Usijali mke wangu, usijali. Najua kwa sababu Allah ni bora kuliko sisi, kuliko mimi, na ulichokifanya una haki ya kufanya hivyo mke wangu. Kwa hiyo hata usitie shaka.
Ah, nashukuru. Basi ngoja nikakuandalia maji na ukatie udhu.
Sawa, basi mimi nakusubiri hapa mke wangu.
Qur'ani na kumweleza yakini, wewe sasa ni nabia. Mzuri wetu Rasuli, kamtukuza Jalali, muaminifu kweli. البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب شكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع، مرحبا يا خير داع. Ni nuru yake Rasuli iliyotuangazia, mwangaza wake kamili ulienea dunia, alieneza ukweli, urongo kaukemea, kwa njema zake kauli, hadithi zake nabia, kwa njema zake kauli, hadithi zake nabia, hadithi zake nabia. Talaa al-badru alayna وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع، مرحبا يا خير داع. Kilingani ya amani na vita kuvikomesha, katutoa